Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, tuko na madam mwingine ambaye ni mshiriki pia kwenye tuzo hizi za NachingweaWomenGala kwenye red carpet ya NWG 2024. Habari yako madam?
Nzuri za kazi.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Madam, kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante, nashukuru.
Madam, kwa majina watu wangetamani wakufahamu, unaitwa nani na upo kwenye kategori gani?
Mimi naitwa SalmaNahoda, niko kwenye kitengo cha upande wa chakula.
Ndio, upande wa chakula.
Naam.
Of course madam, ni watu gani ambao of course ni kitu gani ambacho nawaambia watu ni waoga kushiriki kwenye event kubwa kama hizi za NachingweaWomenGala?
Mimi naona asiwe waoga kwa sababu hili jambo ni la kujifunza, kwa sababu kama mtu ulikuwa hujui baadhi ya mambo, basi ukija hapa baadhi ya mambo mengi utayajua, na kama ulikuwa unafanya mambo katika hatua ndogo, basi na imani ukija hapa unapata mafunzo, utapata kujua mambo zaidi ya haya, utapata mambo mazuri zaidi ya hayo unayotegemea wewe unaoyafanya mtaani au nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi hapa nimekuja kama sehemu ya kujifunza baadhi ya mambo.
Ndio.
Ndio.
Madam, kuna watu ambao wanashiriki tuzo mbalimbali kama hizi za NachingweaWomenGala na wakikosa kwenye kategori ambazo wamewania wanakuwa wanaongea mambo mengi kuhusiana na wale watu ambao wameandaa hizi tuzo. Unawaambia nini watu kama hao?
Jamani, watu kama hao, hayo maneno wanaongea ni si ya kweli. Ni jambo la kupambana, kwa sababu hata mimi amenikuta, kuna baadhi ya watu wamenivunja moyo, wameongea maneno ambayo yasiyofaa ya kunivunja moyo, lakini mimi sikuyasikiliza na sikuyajali, kwa sababu mimi naangalia wapi ninapokwenda na nini ninachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi changamoto hizi nimezipitia. Kwa hiyo nasema msiwasikilize walimwengu, tuangalie hili jambo jinsi linavyokwenda, na imani tutafaidika na mengi sana kupitia hii mambo ya NachingweaWomenGala.
Ndio. Okay, Madam Lawama Mtonya ambaye ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa hizi tuzo anatuona muda huu, anatuangalia of course na anatufuatilia. Unamwambia nini Madam Lawama Mtonya?
Yaani Lawama anachomuomba, kwanza tunamshukuru sana kwa kutupa support sisi akina mama Nachingwea. Ni mwanamke wa kipekee, anaweza kulipambania hili swala na baadhi ya mambo mengine pia kulipambania, kwa sababu dada Lawama kuna sio kitengo hichi, tunaweza kitengo cha mambo yetu ya kidini sisi ya Kiislamu tuko naye, anatuhamasisha, anatuelekeza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na imani dada Lawama ni mtu mmoja ni mzuri sana. Kwa hiyo anapokupa maelekezo ya kuhusiana jambo fulani ni lazima tumsikilize na tusivunjike moyo kusema huyu ni anatoa mambo ya uzushi.
Ndio.
Lawama anatoa mambo ni ya ukweli, na ukiyasikiliza yana manufaa ndani yake, na ukiyafuatisha basi unasonga mbele zaidi.
Okay, sawa madam. Kwa kumalizia, labda unawaambia nini watu ambao huwa wanawadharau na kuwanyanyasa wanawake ambao wanapambana kama nyie, wanawake kwenye kategori tofauti tofauti ambazo of course wengine waliowania na wengine ambao hawajawania?
Yaani nawaambia jamani, kwanza wasituvunje moyo, watupe moyo, unaona, kwa sababu mama ni kiungo cha familia.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo anapopambana mwanamke katika maisha sasa ndo anainua familia mzima. Kwa hiyo kumuona mwanamke anapopambana katika halaiki ya watu sio kusema mtu labda ni malaya au mwanamke ambaye anajiuza au mwanamke asiokuwa na manufaa au mwanamke asiokuwa na heshima. Hapana, kwa sababu hata dini yetu mwanamke ameruhusiwa kufanya kazi isipokuwa asivunje mipaka.
Ndio.
Hata mtume wetu Bi Khadija naye alikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo biashara sisi wanawake tumeruhusiwa, lakini sio changamoto kusema mwanamke haruhusiwi kufanya biashara katika dunia hii yetu au na enzi ya mitume. Mwanamke anaruhusiwa kufanya biashara na ni jambo la thawabu, kwa sababu dini yetu haijamkandamiza mwanamke na kumuinua mwanaume.
Okay.
Wote tuna haki sawa.
Okay, sawa bana, tulikuwa na madam kwenye kategori ya chakula kama ambavyo ametujuza. Ameongea vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, lakini pia amempongeza pia Madam CEO Lawama Mtonya kwa hivi vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Ulikuwa na mimi na hakikisha unaendelea kusubscribe kupitia Shafii TV Online ili usipitwe na matukio yote kwenye NachingweaWomenGala. Asante sana madam kwa time yako.
Nashukuru, kazi njema.
Sawa.
Haya, asante sana.